Habari za saizi jamani, naona wote tuko salama, Mungu anatulinda. Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe, mtoto wa Kinondoni. Kwanza napenda kushukuru media zote zilizokuja hapa. Napenda pia kumshukuru promoter Simunye, napenda kuwashukuru promoter wote wa Tanzania kwa sababu sasa hivi kwenye boxing wanatolea macho sana mchezo wetu na tutafika mbali. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha na mimi ndio bondia ambaye pekee nacheza na mabondia wachanga hapa Tanzania. Kila bondia anayekuja anakuja mpya kwangu lazima nimpige msasa mimi mwenyewe kwanza, alafu ndio wengine. Kwa hiyo naamini kabisa nitakuwa niko fiti vizuri na nimejiandaa vya kutosha. Naomba watu mje kwa wingi sana, mje kutupa support ndani ya tarehe 26 hapo Ubungo Plaza. Kazi kazi.
Mechi ya mwisho ulicheza na Saidi Mkola, watu hawakuona test yako ile, lakini pambano lililofuatia nyuma yake watu walijaribu kuona.
Yeah.
Unaahidi nini na wewe ikiwa ni nembo ya wana Kinondoni?
Nimefurahi kwanza kwa bondia wangu mwenyewe naocheza naye sasa hivi Said Bonga, kwa sababu tunaonyesha mchezo mzuri na imani hata lukaluka vichwa kama yule Said Mkola, maana Said Mkola alikuwa anaruka vichwa. Kwa hiyo na mimi tutacheza mchezo mzuri na game itakuwa kali. Yaani kwa kifupi kwamba ni mazoezi tu kwa sana, kazi kazi.
Kwa nini mabondia wachanga wote wanatamani kucheza na wewe?
Mabondia wengi sana wachanga wanatamani kucheza na mimi kwa sababu wanaona mimi nipo kama size yao. Kwa sababu tunajua tena mimi mwenyewe kama nakuja kuwa mchanga vile, unajua jinsi nilivyo, wanaona kama niko na size yao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kwa mikono yote, lakini kwamba mimi boxing ndo kipaji changu na ndo maisha yangu mpaka leo hii na bado champion kama kawaida.
Au
Wanasema una miaka 22 kwenye ngumi. Yaani sasa hivi una miaka 22 kwa umri wako kwenye mchezo wa ngumi ni kama una miaka 22.
Yeah, kweli, ni kweli, sio uongo. Yaani kama naanza. Yaani njooni muone siku hiyo, kazi kazi.
watoto hawakutumii kama daraja la kusogea sehemu nyingine?
Hawezi kunitumia kama daraja kwa sababu kama kunitumia kama daraja angekuwa ananipiga, wanipigi. Angekuwa ananipiga hapo sawa. Sijapigwa bado. Kazi kazi.
Asante.
Habari ya saizi waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kampuni ya Peak Time ambao kiongozi ni Meja Semunyu kwa kunipa fight hii, kwa sababu fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu South Africa niliruzi, lakini Meja Semunyu akasema hapana, hebu sasa njoo uonyeshe nini wa Tanzania. Mimi kiukweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyu tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea, wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi, show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada ya mimi kuuzi hili pambano, nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi atawaponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania. Pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promota wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promota huyo aliofariki, lakini pia tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Asante.
Uganda inasifika kwa mabondia wagumu wasiopigika KO kirahisi. Meddie Ssebyala ni mmoja kati ya mabondia wanaosemwa kwamba ni mabondia wagumu Uganda. Pengine unawaambiaje Watanzania kuhusiana na sifa hizo za Waganda?
Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO ala lake zito.
Naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania mpaka unampiga KO, ujue bara lake zito. Hata ukimwangalia kakaangu Dula, mpaka unahakikisha Dula unamlaza ile KO asinyanyuke, ujue bara lake ni zito. Sasa sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga sisi KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini Simunyu anajua kuchagua buti nyingi sana na anajua kupangilia buti, lakini na sisi tutamuomba pia na Morogoro tupate na watu wawili waje kuwakilisha. Hilo ni ombi bwana Promota Simunyu, naliomba mabondia wangu wawili waje kucheza huko. Yeah.
Sawa. Show show. Bana, mimi nina maswali kama sio mawili basi matatu.
Sawa.
Swali langu la kwanza, kwenye pambano lako la mwisho baada ya kupoteza, comment zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Moja comment kwamba walikuwa wakikushauri kumbadilisha mwalimu kwa ajili ya kukufundisha zaidi. Inaonekana kama mwalimu wako kuna level amefika, hawezi kumove on. Swali langu la kwanza. Lakini swali langu
Twende swali moja moja, bichwa yenyewe bovu hili.
sawa.
Shangaa ndio maswali mengi ni shangaa sababu nyingine. Kwanza tuanze na hilo.
Sawa.
Kwanza mimi napenda kuwaambia Watanzania. Mimi kwa upande wangu binafsi, kwa maono yangu machache ambayo nilikuwa nayo, sio kubadilisha mwalimu. Unajua mimi na mwalimu wangu kwa Ilanda ya Tanzania tumetoka mbali. Sawa bwana, licha ya kutoka mbali. Sawa bwana, huyu mwalimu mimi ananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Ushaona bwana, na kama ananijua vizuri, ushaona, na kama labda yeye anakuwa na vitu ambavyo vimepunguka, labda niseme bwana kuna mtu mwingine huyu hapa yupo, lakini sio atolewe. Ushaelewa? Sijui unaelewa vizuri? Yaani Ilanda hawezi kutolewa kwangu mimi. Sawa, kwa sababu huyu ananitambua vizuri mimi. Kwanza ninapokaa tu ulingoni, ninapoanza kujiandaa, kocha wangu anajua kabisa bwana huyu nikitaka kumpandisha morali najua nimfanyaje. Ushaona? Lakini mtu ambaye anatoka huko from nowhere, yeye anaweza kanipa vipande vyake pale, lakini kwenye ringi anaweza kashangaa mimi nabadilika, maana mimi nabadilika. Ushaona bwana? Kwa hiyo Ilanda ananitambua. Ushaona? Na mimi naona hata timu za mpira wachezaji wamefanya vibaya, kocha anafukuzwa. Aliyakuwa muda mwingine mchezaji mwenyewe hajajitunza, hajafanya mazoezi. Unakuta kocha ni mzuri, lakini pia kuna changamoto pia kwa mabondia. Kwa mfano kama kocha wangu mechi kibao, mechi ngapi tumeshinda? Tumefanya vizuri. Kwa nini hii tu ambayo nimeipoteza ukasema nibadilishe kocha? Why? Mimi sikuona kama iko sawa. Sawa, lakini nilichojua mimi labda niongezewe mtu mwingine wa kunipa training tofauti, lakini mwalimu wangu anabaki kuwa kama msimamizi na kuangalia yeye mwenyewe vipande. Twende lingine.
Sawa. Ulipoteza pambano, akaja Dula jana juzi naye alipoteza, unarejea tena kwenye ringi. Kwa mtazamo wa kawaida ama mtazamo wa jicho jingine la mashabiki, wanahisi kama mnaelekea ukingoni kwa namna ambavyo walikuwa mlivyotoka na hapa mlipo. Dula anapoteza, wewe unapoteza, sasa unarejea tena kwenye nafasi yako, Meja Simunyu amekupa tena nafasi. Nini unaahidi wa Tanzania kwa kuwafuta kile ambacho kimetokea kwako, kwa Dula na kwa mabondia wengine?
Mimi bwana, kwa upande wangu ndugu yangu, sidhani kama mtu atakosea akisema hivyo, kwa sababu mimi naamini mchezo kama mchezo, yani siku hazifanani. Sawa bwana, Kama mimi game yangu ya Mwanza ndio maana niliongea lili, huyu jamaa bwana kanizidi. Ushaona kwa mimi kuanzia raundi ya pili, sawa, mimi pale tayari mwenyewe nishajua hii fight kwangu ina ugumu. Sawa, na ndani ya mwalimu wangu, kwa sababu siwezi kusema katika hadhara bwana nilifanya hivi, nilifanya hivi, ilinitokea hiki, siwezi. Lakini nilikubali kwa nimepoteza. Kwa mimi naamini tu siku ile upepo ulikuwa kwangu. Ushaona bwana, mbona Simba amefungwa 5 na Yanga? Unataka uniambie Simba ndo kashaenda ukingoni? Hapana, si ndio? Lakini ukikumbuka miaka ya nyuma iliyopita Simba nao ilifanya hivyo kama mwaka 2013 12 kitu kama hicho. Simba nao iliwafungaga Yanga 5-1 hivyo. Sio 5-1 kitu kama hicho.
5-0.
5-5.
5-0.
Kwa hiyo Yanga pale waliisha hapana. Kwa upepo tu huwa unakataa. Ushaona, lakini sio kama kutukatia tamaa ubondia wao kupoteza, ila kikubwa zaidi ni kutupa moyo, na mimi naamini tutafanya vizuri.
Tuwaombe dakika chache tufanye zoezi la kusaini mikataba, alafu tutaendelea na session ya pili ya maswali kama yapo ya ziada, na mabondia wengine ambao wanacheza fight hii wameshafika, kwa hiyo mnaweza pia kuuliza maswali yetu.
Tangulia awali kusema kwamba leo tutakuwa na zoezi la utiaji mikataba ambayo inasimamiwa hapa na ndugu zetu kutoka Commission wa TPBRC na mkurugenzi kutoka Peak Time Media na pamoja na makocha na watu wengine ambao wanawawakilisha mabondia. Kwa hiyo Strazo, umechaguliwa, umepewa nafasi na kiongozi, natumai hutatuangusha.
Inshallah.
Karibu kwenye meza.
Inshallah. Inshallah.